Msetoleo.
Mnazipokeaje nyinyi mashabiki wa Tabora? Je, mnatoa sapoti ya kutosha? Kama hamtoi sapoti ya kutosha, mna changamoto gani? Hebu tuzizungumze ili tuweze kuzitafutia tuzitatue hizo changamoto na tuweze kuwashika mkono vijana hawa ambao wanafanya kazi nzuri. Tupo na Gembe the Sniper na tuko na Stephania Laison, yeye pia ni mdau wa masuala ya burudani katika mkoa wa Tabora na nje ya mkoa wa Tabora. Mjisikie ndani ya Msetoleo, mko nyumbani kabisa.
Asante sana.
Tarehe 20 ulifanya uzinduzi wa Fikra.
Yeah.
Filamu yako hii ni ya ngapi?
Hii ni filamu yangu ya tano.
Ya tano.
Yani filamu yangu ya tano.
Nyingine nne?
Nyingine nne. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 4 niliweza kutoa filamu mbili, japo zingine mbili zilikuwa zimeshaweza kutoka. Kwa hiyo launch kubwa ya mwaka jana ilikuwa ni ya filamu ya mwisho kabisa ambayo nilikuwa nimeifanya, ilikuwa inaitwa Akili ya Dhambi.
Okay.
Nadhani ni filamu ambayo mpaka kesho na kesho kutwa pia bado inafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Katika maisha ya mwanadamu, kile anachokifanya ya mwanzo, anachokifanya katikati na kinachofanyika mbele, huwa kuna viwango vinatofautiana.
Yeah.
Hii Fikra wewe unaipa viwango gani?
Kwanza kabisa Fikra naipa viwango vya kuishi miaka hadi miaka, siku hadi siku.
Kwa nini?
Kutokana na jinsi ambavyo imeweza kutengenezwa. Nikizungumzia jinsi ilivyoweza kutengenezwa kuanzia ubora, yani quality production ilivyoweza kufanya, alafu wasanii sisi wenyewe jinsi ambavyo tumeweza kufanya ndani ya hiyo kazi, alafu nikizungumzia pia upande wa story jinsi ilivyoweza kuandikwa, ni story ambayo inaishi siku hadi siku, yani kila siku inaishi, story inaishi. Kwa hiyo ni filamu fulani ambayo yawezekana mimi nisiwepo leo, lakini kuna mtu mwingine pia akaja na filamu inaitwa Fikra. Kwa hiyo ni movie ambayo yani inaishi miaka hadi miaka siku zote.
Okay. Na pengine wadau mapokeo yako nayonaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu. Wadau wamepokea sinema niseme kwa macho manne, macho matatu, yani wamepokea kwa mikono yote miwili. Ni sinema ambayo napata maoni tofauti na sinema ambavyo nilizoweza kufanya siku za nyuma. Wanaona kabisa kuna hatua fulani ambayo nimeweza kutoka pale nilivyoweza kufanya mara ya mwisho na sasa hivi ndani ya nini? Ndani ya filamu ya kuitwa Fikra. Yeah.
Stephania Laison, mambo vipi?
Mambo poa Veronica.
Huwa unatabasamu, tabasamu lako huwa linanifariji sana. Naona kwa kweli hii dunia ni sehemu nzuri sana ya kuishi. Nini siri ya tabasamu lako?
Asante. Siri ya tabasamu langu nadhani ni leo kuwepo kwenye kipindi cha Mseto Leo.
Oh, fantastic.
Kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Umeona Stephania anasema kwamba siri ya tabasamu lake ni kuwepo ndani ya Msetoleo.
Yeah.
Stephania, umekuwepo hapa Tabora kwa muda mrefu, umekuwepo kwenye media kwa muda mrefu pia, una experience ya kutosha.
Yeah. Kabisa.
Umekuwa ukikutana na wasanii mbalimbali wa muziki wa kizazi kipya, wasanii wa hadi ngoma za asili hapa Tabora.
Yeah.
Kwa upande wa wasanii waigizaji katika mkoa wetu wa Tabora, wewe unatathmini ipi katika kazi ambazo wanazifanya na mapokeo yake?
Aha. Kwa kazi ambazo tayari nimewahi kuziangalia kwa upande wa movie, niseme wanafanya kazi nzuri. Kuanzia jinsi wanavyoanza production, story zao, jinsi wanavyoandika, jinsi pia wanavyosambaza. Lakini zamani kulikuwepo hakuna hii launching ya mtu amemaliza kufanya kazi yake, anataka kuilaunch, anafanya kama hivi matangazo kwa ajili ya kufanya watu wajue nini ambacho kitafanyika siku husika. Hiyo haikuwepo zamani na tulikuwa hatujaizoea, lakini kwa sasa hivi naona wanaenda wanainuka, wanaangalia wenzao huko mbele wanafanya vitu gani na wenyewe wanajifunza kwamba tufanye hivi, tuelekee hivi. Kwa hiyo tathmini ya jinsi ninavyoona sanaa ya mkoa wa Tabora jinsi inavyoenda hasa kwa upande wa filamu inaelekea kule ambako tunataka sisi tuione hapo baadaye, kwamba hata mtu akizungumzia mkoa wa Tabora asijue tu kuna mziki, asijue tu kuna asali, asijue tu kuna ngoma, ajue pia kuna vikundi vya sanaa vinafanya maigizo na vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Tugeukie Gembe. Wewe kazi yenu mnavyokuwa mnatayarisha, huwa mnawaza ni nani mlaji wa kazi zenu?
Yeah, hilo ndio kubwa zaidi. Kwa sababu wakati unaandaa story yako ili iweze kumfikia mtu husika, lazima uangalie kwamba wakati huu mlaji anahitaji kitu gani.
Msetoleo.